Juzi alijua. Alijua juzi. Alijua juzi. Niliona wakati amekwama anakuja kusema ni, hata sikuwa umewahi kuona ile mtu mwenye amekuwa aking'ang'ania kitu akikosa asema hata sikuwa nataka hiyo. Yeah? Alipoona amekwamisha, tumeweka yeye amekwama kwa kona moja. Ile mikora yote alikuwa amepanga kuchoma Nairobi, walisanywa na polisi usiku. DCI akasanya hawa the whole night. Fika asubuhi jamaa akaona akasalimu amri. Lakini badala ya kusema nimesalimu amri, anakuja kusema hata nilikuwa nimesema tusiandamane. You know, is a lot of lies and comedy.
Wakenya, mambo yamechemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Murkomen kuweza kufichua siri ya kumvamia Rigathi Gachagua. Alisikia akisema kuwa hivyo ndivyo ambavyo watakuwa wanafanya yeyote ambaye atajaribu kuandamana na pia kwenda kinyume na serikali ya Rais Ruto. Alisikia akisema kuwa hakuna yeyote ataikuwa na amani akijaribu kwenda kinyume na ni mpango ama kinyume na serikali. Alisema kuwa walimtengeneza Rigathi Gachagua na hakuna mwanakiti ama mtu yeyote ambaye kwenye siasa ataijaribu tena kufanya maandamano wakati ambapo Rais Ruto ataikataa ama kujaribu kwenda kuharibu mipango ya Rais Ruto. Alisikika akisema kwa akiambia Rigathi Gachagua hiyo ni kionjo tu, na tena akijaribu tena kitu yoyote atamfunza adabu na atulia, acheni kukimbizana na mambo ya rais ama kukimbizana na rais, angoje mwaka ujao atafanya kampeni vile ambavyo anavyotaka. Wacha tumsikize Murkomen alivyokuwa akisema.
Juzi alijua. Alijua juzi. Alijua juzi. Niliona wakati amekwama anakuja kusema ni, hata sikuwa umewahi kuona ile mtu mwenye amekuwa aking'ang'ania kitu akikosa asema hata sikuwa nataka hiyo. Yeah? Alipoona amekwamisha, tumeweka yeye amekwama kwa kona moja. Ile mikora yote alikuwa amepanga kuchoma Nairobi, walisanywa na polisi usiku. DCI akasanya hawa the whole night. Fika asubuhi jamaa akaona akasalimu amri. Lakini badala ya kusema nimesalimu amri, anakuja kusema hata nilikuwa nimesema tusiandamane. You know, is a lot of lies and comedy and so forth. But I want to thank the Inspector General of Police and National Security Team, all the national security organs for keeping our country safe on 25th. But more importantly, I want to thank the people of Kenya for choosing peace. Children of Kenya, the youth of Kenya, the Gen Z of Kenya have come of age. They have understood that you are a political vulture. You are scavenging on their rightful cause to cause violence in Kenya. And that's why they were wise. They could not join you on 25th of this month. And I want to say that going forward, the president is working very hard to meet all the policies he promised the people of Kenya. What we all of us have to choose is peace, tranquility, and unity in the Republic of Kenya. Our country is safe kwa sababu maofisa wa security at the national level, they work together as a team. And I speak with authority.
Mimi nataka kuambia Gachagua, tutaonana macho kwa macho na wewe. Wewe unajua vizuri ulipokuwa deputy president ulikataa kufanya kazi kutumia systems of government. Wewe hata ukiwa deputy president ulikuwa unatembea na goons. Ndio ulichukua hiyo goons wakaenda shamba ya Uhuru Kenyatta kuibia yeye mbuzi yake hapo kwa shamba yake hapo Thika Road. Na kama mimi nadanganya akuje anistaki, anipeleke kotini. Kwa sababu anajua namjua, ndio unaona akilala anasema Murkomen. Akiamuka anasema Murkomen. Kwa sababu mimi anajua mimi sio mtu ya kuchezea, aende achezee watu wengine. Na matusi yenye anajaribu kunitusi, mwambie matusi anipeleke mahali, lakini mimi nitakupeleka wewe mahali. Mimi niko na uwezo ya kukupeleka wewe mahali. Huyu Gachagua tu, we are tired, imetosha. Juzi alikuwa anapanga goons, ameweka vijana huko Kayole, ameweka wengine hapo Eastlands, alikuwa amepanga wengine kwa Thika Road. Lakini kwa sababu nimejua huyo Gachagua, tulimfungia kwanza, yeye akakaa kwa nyumba yake huko kwa Wamunyoro. Na anajua ukweli, ile maneno alikuwa anatangaza anasema oh, assassination nini, ni kwa sababu alikuwa anajua kuna askari wana monitor na ile goons anapanga na tungemshika yeye kama angetoka kwa nyumba yake. Na usiku hiyo DCI na police walishika wakora yote, ilipita 300. Waliposhikwa sasa yeye akaisha nguvu, hakuna. You are a very stupid man. You know, Hii mtu anataka kuchukua credit kwa kila kitu kwa dunia. Yaani kila kitu, akiona kitu imeenda mzuri ati nilikuwa ni mimi. Akienda mbaya anasema ni Murkomen. Yaani he's a very foolish person. Anafikiria mimi simjui. The reason why Gachagua fears me is because I know him. And I know that he is the father of violence in our country. Lakini pia mi najua ni mwoga. That is why mi najua vile ya kutreat na yeye. Umewahi kuona Gachagua amekuja maandamano? Umewahi ona yeye kwa maandamano? Sasa anakaanga huko nyuma akituma watoto ya watu. Mwambie ajaribu akuje street. Yeye anajifanyanga ati oh, yeye ame take over. Yeye sasa ni kama tinga. Wewe ni tinga wapi? Tinga akiwa karibu 8 years alikuwa kwa barabara mbele na tear gas. Wewe hujawahi hata toka kwa nyumba yako, unaenda kujificha chini ya kitanda na unaambia Mama Dorcas, angalia nje kama kuna mtu.
Naye Rigathi hakubaki nyuma na kuweza kumwambia Murkomen kuwa alikuwa ashajua mipango yao na alikuwa mbele yao sana. Sasa asifikirie kuwa kile ambacho mbaya ama chochote mbaya anachompangia itaweza kumfanyikia, na wajue kuwa wakora waliowatuma kuweza kumwangamiza hawakumwangamiza yeye, walimwangamiza mtu mwingine na yeye mwenyewe ajui ni nani. Rigathi aliweza kusikika akisema kuwa hakuna yeyote ambaye anayeogopa na Rigathi alisikika akisema kuwa yeyote ataipangia mabaya ama pangia wananchi mabaya ataweza kumwangamiza na hakuna yeyote anamuogopa na atazidi kufichua siri ya Rais Ruto na hakuna yeyote anaweza mkatiza kufanya yoyote ambaye anaitaka na kupigania haki ya wananchi. Kabla tujamalizia, usisahau kusubscribe, like, comment and share. Utakuwa umenisaidia zaidi. Tuonane kwenye kipindi kijacho.
Tukikufa tutamtoa namna gani? Biashara zetu zikiharibiwa tutakula nini tukingoja kumtoa? Kwa hivyo mimi kama kiongozi, Mwenyezi Mungu alinielekeza vizuri. Akaniambia, Rigathi, jamii ya mlima imekubali kuwa kiongozi. Usiipeleke kwa mauaji. Usiipeleke kwa vita. Usikubali jamii yako ihangaishwe, biashara yao imalizike. Mwenyezi Mungu akanielekeza ya kwamba kujikinga sio uoga. Lazima a good soldier must live to fight another day. Na kwa hivyo watu ya Mlima Kenya, msione kama sisi ni waoga. Hakuna haja tungepeleka watoto kwa barabara wakauawe. Hakuna haja tungekubali tufungue maduka iporwe na mali yetu iishe. Katiba ya Kenya imetoa nafasi ya kumuondoa William Ruto mwaka ujao. Mimi nataka kuanzia tukiendelea mbele tujipange vile tutamuondoa katika